Kwa Mwenyezi Mungu amuafu haraka ili alijenge taifa letu la Zanzibar.
Amina inshallah.
Najua huu mtihani tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunachotakiwa mama pamoja na sisi tulioko humu ndani ni kumwombea dua.
Amina.
Tusilie tukakufuru, lakini tulie tukashukuru. Yote haya ni kwa jalia ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya Kundi la Group letu, kama tulivyokuhabarisha mwanzo, tumeamua kutoa kidogo tu cha kwetu, kidogo tu cha kwetu cha kumchangia na wenzetu ambao tulikuja sisi tunawakilisha.
Amina inshallah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunakukabidhi mama hii pesa milioni 1 itatusaidia kwa kumtibu mdogo wetu, mwenetu, ndugu yetu, lakini haitakuwa ni mwisho hapa.
Amina inshallah.
Nini litakaloendelea mtakuwa mnatueleza. Sisi sote ni waja wa Mungu, lakini leo naondoka hapa mzima, kitakachonifika kesho sijui. Sasa mama, naomba tukukabidhi kwa niaba ya hao wenzetu ambao waliokuwepo nyumbani. Mama, tunakuombea safari njema ya Dar es Salaam. Mungu akujalie mfike salama, na inshallah kwa uwezo wa Mungu pamoja na nguvu za sisi za binadamu za madaktari, kijana wetu atamponyesha kwa haraka na atapona haraka. Mama, usilie, ni kuomba dua tu, ni kumjali Mwenyezi Mungu na kumwombea dua Mwenyezi Mungu atupe nafuu, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atapona. Asante mama, shukrani sana.
Kichwa kinauma tu, pumzika, usilie, anyamaza. Sawa, nyamaza, pumzika.
Kwa majina naitwa Thwaiba Abudu Muhidini, ni msemaji wa grupu la Friends of Alawi. Tukiwa kama wadau wa mpira wa miguu, tumekuja kumwangalia kijana wetu, mwanamichezo mwenzetu Abdulswamad Brown. Sisi tumetumwa kuwakilisha Friends of Alawi, grupu ambalo ni la wadau wakubwa wa michezo nchi hii. Ndugu yetu Abdulswamad Brown amepata ajali ya Vespa na ukweli ni hali yake haiko vizuri, ingawa kuna muda zinakuja kumbukumbu zake, lakini kuna muda zinakata, na alikuweko hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini sasa hivi amehamishiwa hapa Rama Hospital, na pia zinafanyika taratibu za kusafirishwa kupelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa kweli hali ya mgonjwa imetusikitisha sana kiasi kwamba wengine wakashindwa kuzuia hisia zao. Friends of Alawi pamoja na wadau mbalimbali wa michezo nchi hii tumechangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu. Tunajua hazitoshi kutokana na hali yake ilivyo, lakini zitasaidia. Hivyo tunaomba wadau wote nchini ambao wataguswa na hili basi wamchangie ndugu yetu kwa matibabu zaidi, maana inaonekana kabisa matibabu yake ni ya gharama kubwa. Tunashukuru wote wana group wa Friends of Alawi na wadau mbalimbali kwa kuweza kulifanikisha hili, na inshallah tuwe pamoja, na tunampa pole Abdulswamad Brown kwa huu msiba. Hakika hukufiki msiba miongoni mwa misiba ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu amjalie subra na tuzidi kumwombea dua, Allah ampe shifa insha Allah.
Amen.
Warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake, na pia tunatoa pongezi zetu za dhati kwa Group Friend of Alawi kuwa pamoja na sisi kutupa sapoti kwa hili swala lililotufika la ndugu yetu Abdulswamad Brown. Kwa kweli alipata tatizo la ajali na tulikuwa naye hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu, lakini kutokana na hali yake alivyoumia tumemhamishia hapa Rahma na tunapo katika maandalizi ya kwenda hospitali ya Muhimbili katika matibabu zaidi. Tunatoa shukrani sana kwa wadau wote waliojitolea na walioguswa sana na tatizo hili lililomkuta ndugu yetu. Tupo pamoja, hata tukiwepo kwa Dar es Salaam bado tutakuwa tunatoa taarifa juu ya mgonjwa wetu hali gani nayo inayomkuta. Kwa hiyo asanteni sana, tuko pamoja, tuweni pole, tusimameni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake azidi kumpatia afya njema huyu ndugu yetu kwa aliyomkuta. Asanteni sana.